Yakiri kwa kinywa chako, yakiri tena, yakiri tena maneno. Yakiri kutoka ndani ya kinywa. Yakiri kwa mara ya mwisho tena. Mungu wetu zinadumu milele yote. Yes, Lord. Kwa mara ya mwisho yakiri tena, Mungu wetu tunakushukuru. Mwambie tena Bwana, Mungu wetu. Sielewi kama unamaanisha unayoyakiri, kama moyo wako unasema. Sielewi kama unamaanisha. Ishara ya kunyosha mikono ni ishara ya kusurrender. Inua tu, inua tu. Alafu tumwambie unastahili. Mwambie Bwana anastahili. Come on, worship. Hakuna mwingine anastahili zaidi. Mwambie tena, mwambie. Ukimenyosha mikono yako juu, umefumba macho. Rudi nyuma mahali ulipotoka na hapo ulipo leo asubuhi ya leo. Ndio maana Daudi anasema kama si Bwana aliyeyafanya haya, na Israeli waseme sasa. Kama si Bwana aliyetufikisha hapa tulipo, na Maranatha waseme sasa. Kama si Bwana aliyekufikisha hapo ulipo, na useme sasa. Na ni kama umejua ni mkono wa Bwana umekufikisha hapo, kama huwezi kunyamaza, una jambo la kusema kwa Mungu. Kama unajua Mungu amekufikisha hapo, kama unajua Mungu amekubeba njia yote toka Misri na mpaka unafika Kanaani, Rabo Shandaramako, ni wewe tu mwenye shukrani ndani ya moyo wako ndio unayeweza kuachilia moyo na kumwambia Bwana asante asubuhi ya leo. Lakini kama hujaona mkono wa Bwana, huwezi kusema. Haukuchomwa miba, haukuanguka chini, bado uliendelea kustawi. Moyo wa shukrani na nguvu kwa Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni kazi yako. Tulivyo leo ni kwa sababu yako, ni kazi yako, ni kazi yako. Pokea utukufu mwingi sana, heshima nyingi. Naomba ukae mahali ulipo katika uwepo wa Mungu. Yaani kama pengine mwalimu hayupo, natamani.
Tuombe na watoto wetu, maana nao hawajakuwepo. Watoto kaeni, rudini mkae. Tutataka kuomba pamoja nao leo. Tumesema ni mwezi wa maombi ya kufunga na kuomba. Kwa tunatamani pamoja na kizazi chetu tuombe pamoja nao. Asante praise and worship. Mkarudi kwa muda mfupi. Naomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Esther sura ya 4. Tumeendelea. Asante Roho Mtakatifu anaendelea kushughulika na sisi. Esther sura ya 4 mstari wa 14 na 15.
Kitabu cha Esther sura ya 14 mstari wa Esther sura ya 4 mstari wa 14 na mstari wa 15, Biblia inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Endelee. 16. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Amen. Kristo Yesu alibariki neno lake. Kinachokwenda kutokea. Lakini mtu aliye na sikio la kiroho, ana macho ya kiroho, anagundua taifa la Israeli halitoboi. Ni lazima mtu mmoja asimame ili aweze kuleta usalama katika hilo taifa. Lakini wengine hawajui chochote, ni Wayahudi, wao wanakula, wanakunywa, wanafikiri ni kama siku zingine. Ni nani atakayesimama kwa ajili ya Tanzania ili Tanzania umwagaji damu ukome usio na sababu, ili siasa zisiwe na visasi, ziwe na usalama? Wewe umekaa uko ndani ya Tanzania na unaona kila kitu kinaenda vizuri, unakula, unakunywa, unalala, unaangalia mpira, unashangilia. Lakini nataka nikushtue asubuhi ya leo. Bwana afungue macho yako. Bwana afungue akili zako. Bwana afungue moyo wako. Yamkini kwenye familia yako hauko salama. Ila ukiangalia kwa sababu umekula, umekunywa, unahisi uko salama. Mordekai mwenye jicho la kuona, mwenye macho ya ndani, mwenye kuona kwamba hakuna usalama, anamwambia mtu aliyoko ikulu, yuko ikulu ajue ya kwamba hayuko salama. Anasema mwambieni Esther, mwambieni Esther, hatuko salama, taifa haliko salama. Mwambieni Esther, familia haziko salama. Mwambieni Esther, biashara ziko salama. Mwambieni Esther, ndoa haziko salama. Ni nani atakayesikia, atakayestuka ili aweze kukomboa familia yake, ili aweze kukomboa ndoa yake? Anamwambia mwambie Esther asifikiri yuko salama, nimetumwa na Bwana. Kama ambavyo Esther anapelekewa ujumbe, nimemsikia Bwana juu mbinguni ya kwamba watu wa Mungu hatuko salama bila maombi kwenda mbele za Bwana. Tukamwita Bwana.
Yetu, ili tuwe salama na vitu vyetu viwe salama. Anaambia mwambie Esther kule Shushani ngomeni, mwambie Esther kule ikulu, mwambie Esther, mwambie Esther. Esther anaona ni kitu cha kawaida, lakini ile sauti imekuwa na vitisho vikubwa, imekuwa na kishindo kikubwa. Yuko wapi mwana Maranatha asubuhi ya leo ambaye amemsikia mchungaji wake ya kwamba mwezi mzima, hebu twende tukamlingane Bwana, hebu twende tukaongee na Bwana, hebu twende tukafunge kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya familia zetu. Hauko salama, ila wewe kwenye ufahamu wako wa kawaida, kwa kuwa umevaa, kwa kuwa unatembea, unahisi uko salama. Tunahitaji Bwana aingilie kati juu ya kanisa la leo, aingilie kati juu ya kanisa la leo. Wakati wengine wameaminishwa ya kwamba ili wawe salama, watembee na maji ya upako, watembee na mafuta ya upako. Mimi nimetumwa na Bwana ya kwamba maji ya upako haitakusaidia, mafuta ya upako hayatakusaidia. Nimewaita Shushani ngomeni hapa Maranatha, tumuite Bwana, yamkini Bwana akatusikia. Hii ni neema tumepewa. Tunapomaliza 2024 tunahitaji tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe, tusingelifika hapa, tusingelijenga, tusingelinunua magari, tusingelioa, tusingelia karama. Kwa hivyo tumwambie Bwana, tumwambie Yesu. Kuna mtu naongea naye, Esther, uko pale umenyamaza, unakula kuku, unakula nyama, unakula chipsi. Sikia, nimetumwa na Bwana nikushtue, hauko salama, hauko salama, hauko salama, hauko salama, hauko salama. Unahitaji kuomba, unahitaji kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku, lakini umelala, umelala. Maandiko yanasema wale waliopewa kulinda shamba walipolala, adui naye akapanda uharibifu. Mungu amekupa kusababisha Tanzania iwe salama, lakini uliyepewa umenyamaza. Wake up, nasema amka, ni wakati wa kuamka ili Tanzania iwe salama, ili kanisa la Tanzania liwe salama, ili ndoa yako iwe salama, ili masomo yako yawe salama. Amka! Ndio naomba vyombo vyako vinaumiza ndani yangu ili vitoke. Nasema amka, nasema amka, nasema amka. Anaambiwa Esta aliyoko ikulu, yeye anakula. Kuna watu na wala sio kinyume na maendeleo yako na mafanikio yako. Tayari Bwana amekufanikisha. Unafikiri kwa nguvu zako? Sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako. Hayo uliyopata sio kwa nguvu zako. Kuna mkono wa Bwana umekubeba, kuna mkono wa Bwana umekubeba, kuna mkono wa Bwana umekubeba kwa ajili ya familia yako, kuna mkono wa Bwana umekubeba kwa ajili ya wazazi wako, kuna mkono wa Bwana umekubeba. Amka! Esta aliposikia anawaambia, nendeni mkamwambia Mordekai aende akafunge siku tatu, na mimi nitafunga na watu wangu, lakini maombi yenu ni haya, mkafunge kwa ajili yangu. Mnaelewa maana ya kufunga kwa ajili yake? Nisikilize, Esta anahitaji kwanza msaada, anahitaji kwanza ulinzi, protection. Anahitaji ulinzi kabla yeye hajaanza kuachilia. Nimewambia tunapofika hapa hatuombi tu kwa ajili ya vitu vingine, ni lazima kwanza tujilinde, ili adui anapoinuka Na kuomba. Kwa nini tufunge na kuomba? Ziko sababu nyingi za kwa nini ufunge na kuomba, lakini sababu ya kwanza kwa nini ufunge na kuomba ni kwa sababu mbele ya mafanikio yako una maadui. Hujanielewa? Mbele ya mafanikio yako wako maadui wasiotaka ufanikiwe. Lishike hilo asubuhi ya leo ninapokuongoza kwenye kuomba. Kwa nini tunafunga na kuomba? Ni kwa sababu mbele yako, mbele ya mafanikio yako, mbele ya ndoa yako, mbele ya kitu chochote unachokifanya, wako maadui wametangulia. Na nyuma yako, nyuma yako ulikotoka, wako maadui wanakufuatilia. Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 15.
Kitabu cha Kutoka.
Ndiyo,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu.
nimesimama kama Musa wenu, nimesimama kama Musa wenu.
Amen. Amen.
Hujanielewa? Nimesimama kama Musa wenu asubuhi ya leo.
Amen.
Nimesimama kama Musa wenu kwenye nyumba hii. Nimeshika fimbo, lakini una jambo la kufanya.
Ndio. Ndio.
Una jambo la kufanya. Kuna maelekezo unapaswa kuyafanya.
Ndio.
Ukienda tofauti na maelekezo nayokupa, hautoboi. Hautoboi hata kama imebaki wiki mbili mbele. Kama utafuata maelekezo, nimekwambia tuingie kwenye maombi, haufiki unakokwenda. Kwa sababu sijatumwa, sijajituma, nimetumwa nikuelekeze. Na watu waliofanikiwa ni wale wanaofuata maelekezo. Wale wasomi wananielewa. Unapopewa mtihani, kinachosababisha ufaulu ni maelekezo ya mtihani. Mtihani unasema nini? Unakwambia kwenye hiki kifungu jibu maswali mawili kati ya 10. Ukijibu yote umekosea. Nimeleta maelekezo asubuhi ya leo.
Kwa Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mlioona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Oh my God.
Waambieni wana wa Israeli,
Waambie wana wa Israeli, sio waambie
waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
wasonge mbele. Haya ni maelekezo. Anaposema mbona mnanililia mimi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wameshamaliza, wanaondoka, wameruhusiwa, waliimba wimbo, wakacheza, wakafurahi, wakasema huyu ndio Mungu aliyemtokea baba yetu Musa, akajiita yeye ni niko ambaye niko. Lakini njiani wakajisahau kwamba nyuma yao wako maadui wanawafuatia. Hujanielewa? Kwa nini tunafunga na kuomba? Ni kwa sababu nyuma yako wako maadui wanakufuatia. Yamkini baada ya kujenga umepunguza viwango vya maombi. Baada ya kuwa na biashara kubwa umepunguza viwango vya ibada. Unasema mambo yako mswani, mambo yamekaa sawa. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Wanapoenda wamesahau ya kwamba maadui wanawafuatia, bado hawajawaacha. Wanapoendelea na safari, wanafika mbele yao, nimekwambia nyuma yako wako maadui, mbele yako wako maadui. Wanapoangalia mbele, wanaiona bahari ya Shamu. Ni kikwazo namba moja.
Zao zinawaambia kwa kuwa mbele kuna bahari ya Shamu, rudini Misri. Ni afadhali mkapate shida, lakini mnakula chakula. Wanapogeuka nyuma, wanawaona maadui bado wanawafuatilia. Ndiyo maana nakwambia, kwa nini ufunge na kuomba? Ni kwa sababu mbele ya maisha yako wako maadui wanakufuata, nyuma ya maisha yako wako maadui wanakufuata. Ni namna gani ya kuwatoka? Ni namna gani ya kuwa salama? Tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, na hao maadui walio mbele yako hautawaona tena, na hao maadui walioko nyuma yako hautawaona tena. Ule mlima unauona mkubwa unaenda kuwa tambarare, unaenda kuwa tambarare, unavuka 2024 kwa kishindo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa kishindo, kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mwanaume na mwanamke anayenielewa asubuhi ya leo, anayesema ninaamini juu ya imani hiyo, ninavuka kwa kishindo? Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakayesimama mbele yako kwa maombi haya akawa salama. Na uona usalama wako, na uona usalama wako, na uona usalama wako. Hao maadui unawaona hautawaona tena. Jehova atakupigania nawe utanyamaza kimya. Anayejielewa sema amina. Hatuwezi kusurvive, hatuwezi kuchomoka. Hii biashara ya uganga wa kienyeji ya kutembea na vitu ili uwe salama, hii biashara ya ujanja ujanja ya kukimbia maombi, hutatoboa mwanangu, hutatoboa mwanangu. Wengine mnajitia moyo, unasema naona kama kichwa kinaniuma sana, naona kama ninanyonyesha, akinyonya nasikia kama nataka kuzimia. Nisikie ni ufahamu wako tu, nisikie ni ufahamu wako tu. Nimekuita mwana Maranatha, hatuwezi kupenya bila maombi ya kufunga na kuomba. Kanisa hili la Assemblies of God limeweza kusambaa duniani ni kwa sababu ya watu waliotoa maisha yao kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kufunga. Ninakuita asubuhi ya leo, hakuna mpenyo bila maombi ya kufunga na kuomba. Mbele yako una maadui, nyuma yako una maadui. Esa anawaambia kumbe tumegundua hatuwezi kuchomoka, ni lazima tuingie kwenye maombi. Kuna watu tangia nimewaambia habari ya kufunga na kuomba, haujafunga hata siku moja, na unaona vitu viko salama. Unaona Tanzania hii watu wanatekwa, watu wanauawa, wao unaona ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu haijatokea kwenye familia yako, unaona ni kawaida. Unapoona Yesu akasema, mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama sehemu fulani, jueni wakati wenu umekaribia. Kaviinueni vichwa vyenu, kaviinueni. Ni wakati wa kuinua jina la Bwana, la kuinua maisha yetu kwake, ya kwamba tuna msaada. Msaada wetu unatoka kwako uliyevifanya mbingu na nchi. Urabasanda rabakuria. Samia hawezi kuleta amani Tanzania, na hili nisikilize kidogo. Samia hawezi kuleta amani Tanzania. Amani pekee inatoka kwa Jehova Mungu aliye hai. Maana huyo ni mwanasiasa na yeye anataka kura zako. Mkuu wa mkoa wa Tabora na mkuu wa wilaya hawawezi kuleta amani. Amani pekee iliyojitosheleza inatoka kwa Yesu aliye hai. Naposema tuombe, zile chuki za vyama ziondoke, ili watu wafurahie nchi yao ambayo Bwana Amewapa. Leo unaabudu kwa amani, lakini ukisikia pupu hautaabudu tena. Ni afadhali tuombe leo kwa ajili ya kesho yako. Omba leo kwa ajili ya kesho yako. Haujanielewa? Nimekupa uombe leo kwa ajili ya kesho yako. Kesho yako itakuwa salama ni baada ya wewe kuingia kwenye maombi. Askari polisi, askari jeshi hawataleta amani. Amani pekee inatoka kwa Mungu aliye hai. Askari polisi yeye anaambia piga, yeye ni amri, lakini Mungu ataileta amani kwenye nchi yako, na nchi yako itakuwa amani, kwa sababu hata wale mashujaa wetu maaskari ni watu wa Mungu, nao wanahitaji amani. Na imani hiyo, amani hiyo iko wapi? Iko kwa Mungu aliye hai. Nimekuja, nimetumwa na Bwana. Amka Mtanzania, amka mwana Maranatha, nakwambia omba. Ni kwa sababu hujajua nini kiko mbele yako, lakini ukijua hautanyamaza, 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 hautanyamaza. Na asubuhi ya leo nimewambia hata wachungaji wangu, kila ibada at least dakika 30 25 tuombe, tuongee na Bwana tukiwa pamoja, ili tuone, je, unatuelewa tunachokiongea? Mbele yako hauko salama, nyuma yako hauko salama, hali sio shwari. Huwezi kuvuka 2024 kwenda 2025 kama hujajiweka sawa sawa. Ninatamani tuvuke kwa kishindo, tuvuke kwa kishindo, tuvuke kwa kishindo. Kwa nini? Ni kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba yatatutoa kwenye roho ya mauti inayoendelea. Na Babilio, kwa nini ufunge na kuomba? Ni kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba yanakutoa kwenye roho ya mauti iliyopangwa na adui zako. Wakati wa mwisho wa mwaka, familia nyingi zinapoteza wapendwa wao. Wakati wa mwisho wa mwaka, kafara nyingi zinafanyika. Wakati wa mwisho wa mwaka, mambo mengi yanafanyika. Tunamhitaji Mungu aingilie kati, aingilie kati. Utasafiri kwenda kwenu Christmas, urudi ukiwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulivyosema ninakwenda na tumekuaga, urudi ukiwa salama. Kuna mtu leo familia yako itatolewa kwenye roho ya mauti. Kuna mtu leo maisha yako yatatolewa kwenye roho ya mauti. Hata usipoitika, ninaliamini sana kwa sababu Mungu amenithibitishia. Kuna watu mtaleta shuhuda hapa kwamba baada ya maombi yale kuna kitu kilikuwa kimepangwa kwa ajili yangu, lakini Mungu alinisaidia. Kwenye kitabu kile cha Isaya 38, roho ya mauti ilikuwa ya Hezekia, juu ya Hezekia na familia yake, na Mungu anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Mungu amemtuma Isaya amwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Kwa nini? Roho ya mauti inataka imharibu Hezekia. Leo tunataka tuzuie kwenye familia yako hiyo roho ya mauti. Wangapi tuko tayari? Kwenye biashara yako hiyo roho ya mauti itaachilia. Maandiko yanasema Hezekia baada ya kupata alijigeuza ukutani. Maana ya kujigeuza ukutani, aliingia kwenye viwango vya maombi, akaanza kuliitia jina la Bwana Mungu wake, na Mungu ajibuye kwa moto, Mungu ajibuye. Oh, anauangalia moyo wako kwa namna ulivyojiachia. Acha asubuhi ya leo Jehova Nielewa. Nasema unavuka. Tunavuka. Tunavuka na watoto wetu. Oh my God, I wish ungenielewa. Akaulizwa Musa, unataka kwenda na kina nani? Akasema hatuachi hata kwato ya ng'ombe, tunaondoka nayo. Nimesimama kama nabii wako asubuhi ya leo, hatuachi kitu, tunavuka na kila kitu chetu kwa jina la Yesu aliye hai. Unavuka, unavuka, unavuka. Oh my God, nasema unavuka, nasema unavuka. Hiyo amina sijakuelewa. Unavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba nisome mstari wa mwisho, kitabu cha Zaburi 124. 124. Haraka sana. Soma sura yote.
Kitabu cha Zaburi sura ya 124, maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi 2024, na Maranatha waseme sasa.
Israeli na aseme sasa.
I wish kama mtu angenielewa angeitika amina. Kama si Bwana aliyetubeba kutoka mwezi wa kwanza hata hapa tulipofika, ni Ebeneza kwa Mungu aliye hai. Huyo ni Ebeneza. Ndio.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
Ndio. Ndio.
Na ahimidiwe Bwana
Mandarabakuria. Ndio. Tulia kidogo hapa. Hebu soma tena huu mstari, labda wana Maranatha wataelewa. Na ahimidiwe Bwana.
asiyetutoa kuwa mawindo.
Tulia brother, tulia brother. Hawa hawajaelewa. Hawajaelewa wimbo huu. Kama wangeelewa wangetika amina. Nasema hivi, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, asiyetutoa kwenye, anayetutoa kwenye roho ya mauti ni Bwana aliye upande wako, aliye upande wa familia yako, aliye upande wa biashara yako.
Amen.
Kama si Bwana, na Maranatha waseme sasa, wale maadui wamekuachia kwa jina la Yesu ya.
Amen.
Rudia mstari, labda mtu anaelewa.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
kuwa mawindo kwa meno yao.
Endelea.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege.
Kuna mtu nafsi yako, nafsi yako, kuna mtu kwenye maombi haya, ile nafsi iliyokuwa imekamatwa, ile nafsi iliyokuwa imeibwa, ile nafsi iliyokuwa imeharibiwa.
My God. Yes. Yes. Yes.
Ulianza vizuri mwaka ulipoanza, uliplani vizuri, lakini mbele ya safari nafsi ikakamatwa. Unaona kila kitu ulichokuwa unakifanya hakiendi vizuri. Nina habari njema kwako, nina habari njema kwako.
Amen.
Nafsi zetu zimefanyaje?
Zimeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Zimeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Mtego.
Nami nasema nafsi ya watoto wa Maranatha imeokoka kwenye mtego wa adui yako katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Kwenye Angesema amina. Hawajaelewa, rudia tena.
Mtego umevunjika.
Haujateguliwa. Mtego, sikiliza, mtego haujateguliwa, umevunjika. I wish ningelikuwa Marekani, mmoja angeitika amina. Mtego umevunjika.
Umevunjika. Amen.
Kuna mtu bado hajanielewa. Mtego wa adui yako umevunjika. Wewe umeokoka. Mtego uliokuwa umetegewa umevunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Na hujavunjika kwa maneno, umevunjika kwa maombi ya siku tulizo nazo, ya mwezi ulionao. Nami nasema ule mtego wa adui zako umevunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Umevunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea huo mtego uliokuwa umetegwa, uvunjike kwa jina la Yesu. Uvunjike kwa jina la Yesu. Uvunjike kwa jina la Yesu. Kwenye ofisi yako uvunjike kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako uvunjike kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako uvunjike kwa jina la Yesu. Kwenye huduma yako ule mtego uliokuwa umetegewa, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, wale maadui waliokuwa mbele yako hautawaona tena. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Utaenda shambani, utarudi salama, maana mtego umevunjika. Utaenda kwenye biashara, utarudi salama, maana mtego umevunjika. Utaenda kwenye biashara, utarudi, maana mtego umevunjika. Ninatangaza mtego aliyokuwa amekutegea adui yako umevunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Urabasanda rabakuria kerebo shakaraba. Inua mikono yako juu, kila mmoja asimame. Inua mikono yako juu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa barikiwa mwanangu, faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ufananishwi kingine. Hebu nyosha mkono wako juu. Nataka mtu anayesema kwa haya maombi, usiimbe kwa ndani ya piga vyombo. Kwa haya maombi nauona mtego wa adui. Na nikwambie kuna watu nguvu ya Bwana inaposhuka hapa unashangaa na nguvu za giza. Huko huko uliko nguvu za giza zinakuachia. Huko huko uliko mapepo yanakuachia, majini yanakuachia, maana tayari mtego uliokuwa umetegewa umevunjika tayari. Ni yule aliyenielewa, hasubiri nasema nini, tayari yeye ameingia kwenye ulimwengu wa roho. Rama katarabakuria. Ninauona mtego uliokuwa umetegewa umevunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye mahusiano yako, I wish ungenielewa kwa imani. Ibada za katikati nilifundisha juu ya imani, namna inavyofanya kazi kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Na Yohana wa kwanza anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Ninatamani asubuhi ya leo amini ya kwamba Yesu anakusikia, anakusikia, anakusikia. Mwandishi wa kitabu cha waraka wa Yohana ile sura ya kwanza anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa Haufananishwi, haufananishwi, hafananishwi na tatizo lako, hafananishwi na shida yako, halinganishwi wala baba baba na hayo unayopitia. Yeye yuko juu ya magonjwa yote, yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya tatizo lako, yuko juu ya shida ulionayo. Ongea, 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 ongea na Roho Mtakatifu, ongea na Roho Mtakatifu. Jesus. Kama unanielewa, huwezi kunyamaza, huwezi kunyamaza, huwezi. Acha machozi ya kutoke baba yangu, baba yangu, acha machozi ya kutoke, ya kutoke, ya kutoke. Jesus. Bajola, maiki yangu iwe juu, zingine zote ziwe chini. Maiki yangu iwe juu, vingine vyote viwe chini. Maana nawaelekeza watu, nawaelekeza watu, nawaelekeza watu. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Hata mlioko huku, kila mmoja ombe. Unapiga, unaomba, unafanyaje? Unaomba. Iko neema kwenye nyumba ya ibada, iko neema. Kama si Bwana aliyetufikisha hapa, kama si Bwana, na Israeli waseme, na Israeli waseme, kama si Bwana aliyenipeleka orabakarabakoria yandarabakoria rebababababa yandarabakoria masaya. Tamka, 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 usikae kimya. Tamka kitu, usikae kimya, usikae kimya. Tamka na kitatokea, kitatokea, kitatokea. Unavyoendelea kutamka, iko nguvu ya makutamka, iko nguvu ya ukiri, iko nguvu ya ukiri, ya kiri, ya kiri, ya kiri. Usikae kimya, usikae kimya. Jifunze kukiri, jifunze kutamka yasiyowezekana yakawezekane, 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 yakawezekane. Usimwangalie mwenzako, yamkini hana mzigo, yamkini hana mzigo, yamkini hana mzigo, yamkini hana mzigo. Yakiri hayo. Sijui kama unanielewa, maana ukinielewa hautanyamaza, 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 hautanyamaza. Hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, kila nguvu ya giza iliyokuwa juu yako, kila nguvu ya kishetani iliyokuwa juu yako, inaachia maisha yako, inaachia ndoa yako, inaachia biashara yako, inaachia, inaachia, inaachia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye kilindi, ingia ingia ndani, tweka ndani, tweka kilindini, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna wokovu rahisi rahisi, hakuna wokovu rahisi rahisi. Ruhusu Roho Mtakatifu kwenye maombi yako, ruhusu Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Ramamamamama, rabababababa, rebababababa, rabababababa, reketeketeke, rabababababa. Ongea Bwana, ongea Bwana. Kuna jambo, kuna jambo kwenye nyumba ya ibada, kuna jambo kwenye nyumba ya ibada, kuna jambo kwenye nyumba ya ibada, kuna jambo kwenye nyumba ya ibada. Unatendewa, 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 unatendewa kwa jina la Yesu. Saidia, saidia hapa viongozi. Acha kushangaa mwenzako. Nimesema kila mmoja ombe. Acha kumshangaa mwingine. Ingia, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya. Chochote kilichokamata maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako, haya, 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 ondoka, achia, nafunguliwa kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia. Roho zote za kishirikina, roho za waganga kienyeji, roho ya kukataliwa, fire Jesus. Kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya. Ninaiona neema ya Bwana bado ipo kwenye nyumba ya ibada, lakini ukiwa na mazoea ya kwamba huyu ni mchungaji wangu, unafahamu, acha mazoea. Kuna neema inatembea, kuna neema inatembea. Niombe tu wachungaji, gari iende kuleta watu wa ibada ya pili kwa jina la Yesu aliye hai. Haraka, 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 fire Jesus. Haraka, achaka, achaka, achaka kwa jina la Yesu ya, kwa jina la Yesu ya. Naiona nguvu ya Bwana inaendelea kutembea kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Naiona aya. Wanaoangusha kwa nyuma wabebe waleta hapa mbele, hapa kwenye madhabahu. Ramakoria, ramakoria basaya, ramakoria basaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haraka, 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 haraka. Ayachia, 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 haraka, achaka, achaka, haraka, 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 haraka. Kemea mchungaji, haraka, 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 haraka. Operation, operation, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achiliwa mwanangu, achiliwa. Kilichoshika mikono yako, unachokifanya vitu viende kwa jina damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye mikono hii, kwenye mikono hii, kwenye mikono hii, chochote kinachoiba vitu vyako, kinachoiba hela yako, aya, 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 achia, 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 haraka, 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 uwezi, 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 uwezi kukaa kwenye mikono. Aya, toa, aya, toa, ondoka, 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 achia, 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 fire! Operation, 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 operation. Fire Jesus, fire Jesus, moto wa Yesu. Ayachia na adui yako, kila mtego, kila mtego kwa jina la Yesu ya kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego. Fire Jesus. Aya, nasema achia, vunjika, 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 vunjika. Fire Jesus. Operation kwa jina la Yesu. Kila mtego, kila mtego, kila mtego. Fire Jesus. Aya, achia, achia, Achia haraka, nimekuona. Achia haraka, nimekuona, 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 nimekuona. Achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego uliokuwa umeramakora basaya, ramakoria basia, rebakoria basaya, rebekaria makoria, rebesaka raba, kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika. Kila mtego, kila mtego uliotegwa kwa ajili yako, Fire of Jesus, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Aya, mwachilie binti huyo haraka, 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 mwachilie, mwachilie. Vunjika, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo. Anza kushukuru Mungu, usikae kimya. Shukuru Mungu kwa maneno yako. Usipende kufundishwa, tambua nafasi ya Mungu. Shukuru, shukuru. Wastahili abudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu wastahili. Tunapomaliza, tumalize sasa. Wastahili. Baba, mama yoyote uliyoko hapa, kila mmoja aweke mikono juu ya watoto. Dakika mbili hizi, nasikia tuombe kwa ajili ya watoto. Yaani hapo mlipo, geuke ukiwa na mtoto, weka mkono juu ya watoto wote, awe wa kwako sio wa hivi. Nyie mlioko huko nyuma mnanielewa? Wekeni mikono juu ya watoto, kila mtoto mmoja mmoja. Wote wametosheleza kule nyuma. Nyie kule akina Imani mnashangaa nini? Sogelea watoto walio kule kwa kina mzee Bajola kule. Nyie mlioko kwa nyuma hapo, weka mikono juu ya watoto. Anza kutamka neno kwa ajili yake.
Mtoto ni kuanzia miaka 17 kushuka chini. Weka mikono na kuomba juu yake. Tamka neno juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wetu tunaoweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana walinde watoto wetu, wabarikie watoto wetu, waponye watoto wetu, hata ambao hawajaingia asubuhi ya leo, tunaachilia ulinzi juu yao huko kwa majumbani waliko, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu ukabariki watoto wetu, ukaguse watoto wetu, ukalinde watoto wetu. Ninaomba kwa ajili ya wajawazito, Bwana ukawalinde walio wajawazito kwa jina la Yesu aliye hai. Ulinzi kwa ajili ya mimba kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa utaponya vizazi vyetu kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja mwenye mwili aseme